Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Makomando wa ngazi za juu wa Iran wanadai kwamba jeshi lao wameliandaa kwa ajili ya mapambano zaidi dhidi ya Israel na kwamba wakati wowote watakapopata amri ya kulipa kisasi watafanya hivyo. Kauli hiyo imetolewa na moja kati ya makamanda wa IRGC ambapo wamedai kwamba katika wakati wowote wapo tayari kufanya uzinduzi wa makombora mazito na silaha nzito kuishambulia Iran inayotaka kushambulia vinu vyake vya kinyuklia. Kwa mujibu wa Brigedia Jenerali Ali Fadavi, amiri wa pili wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC, amesema siku ya Jumatatu kwamba ahadi ya tatu ya kweli itatekelezwa kwa wakati ufaao na wakati wowote tupo tayari kuitekeleza kwa amri ya mamlaka ya Iran. Hata hivyo, mtu pekee anayesubiriwa kutoa amri ni kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Iran, Ayatollah Al-Khamenei, ambapo amri yake ndiyo itakayosababisha kuharibiwa kabisa kwa Israel, anasema Fadavi. Brigedia Ali Fadavi ameongeza kwamba katika wakati ambapo jeshi limeandaliwa lakini pia silaha nzito zimeandaliwa, ni kipindi hiki ambacho wamefanya mazoezi ya kutosha ya baharini, ya angani na ya nchi kavu pia. Iran imeita mashambulizi mawili ya siku za nyuma ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya utawala wa Israel, ahadi ya kwanza na ahadi ya pili, ambayo ilitekelezwa mwezi Aprili mwaka 2023 na mwezi Oktoba mwaka 2024. Maafisa wa utawala wa Israel wenyewe wanakiri kwamba Hamas ilishinda na walishindwa. Je, wataweza kupambana na Iran yenye makombora mazito yenye uwezo wa kupenya katika maeneo yenye ulinzi wa anga imara wanaoamini wao? Anauliza Brigedia Jenerali Ali Fadavi. Hata hivyo, jenerali huyo alisema kuwa Israel ilibidi sitishe vita kati yao na Hamas, lakini ni kutokana na kushindwa na kundi hilo dogo la Palestina katika eneo la ukanda wa Gaza. Hata hivyo, wamefanyiwa mashambulizi mazito na makundi mengine ikiwa ni pamoja na Hizbullah ya kutoka nchini Lebanon, lakini pia na Wahouthi kutoka nchini Yemen, jambo ambalo limewafanya waamue kusitisha mapigano. Lakini Bwana Fadavi anaamini kwamba ikiwa Israel itaamua kuendeleza mapambano, ni wazi makundi hayo yataibuka upya. Baada ya operesheni hizo mbili za kulipiza kisasi za Iran mapema Oktoba 26, ndege za kivita za Israel zilitumia anga inayodhibitiwa na Marekani juu ya Iran kurusha makombora kwenye vituo vya kijeshi katika mikoa ya Teheran, Khuzestan na Ilam ya Iran katika ukiukwaji wa wazi wa mamlaka ya kitaifa ya nchi hiyo. Iran ilisema kuwa makombora hayo baadhi yalifanikiwa na baadhi yalidunguliwa kutokana na mfumo imara wa ulinzi wa anga wa nchi hiyo na kwamba ilisababisha uharibifu mdogo katika baadhi ya maeneo madogo yenye rada. Watu watano wakiwemo maafisa wanne wa jeshi na raia mmoja waliuawa katika shambulio hilo ambalo lilifanywa na Israel. Hata hivyo, moja kati ya mambo ambayo Iran inapinga ni kushambuliwa katika vinu vyake vya nyuklia. Iran imesema kwamba imeweka ulinzi imara wa anga katika maeneo yote yenye vinu vya kinyuklia, lakini imesema kwamba tishio la Israel na Marekani katika kushambulia vinu vyao vya nyuklia ni tishio baya sana, na ikumbukwe hili limeelezwa mara kadhaa, na hata katika kipindi waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Bwana Marco Rubio alipofika nchini Israel, miongoni mwa mambo ambayo walijadiliana na waziri mkuu Benjamin Netanyahu wa Israel ni pamoja na kuzuia Iran kwanza isijaribu kuzalisha silaha za kinyuklia, lakini pia kuhakikisha kwamba wanafanya mashambulizi katika vinu vyao vya nyuklia. Kadhalika, hili liliwahi kuzungumzwa na waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, baada ya kuapishwa tu kwa rais wa Marekani Bwana Joe Biden, akizungumza na waziri mwenzake wa ulinzi Pete Hegseth kwamba mpango wao sasa ni kushambulia vinu vya nyuklia vya Iran, jambo ambalo rais aliyemaliza muda wake Joe Biden alikataa kabisa jambo hilo. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein.